Hit Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtongo nguvu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wako kanisani. Unaposikia Best Voice unampata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa mishani unfollow kwenye Instagram yangu na nilikuwa ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa mishia subscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa ni JC Production. Na siku ya leo niko na Zamda, sijui nikuite mtoto ama nini. Inakuwaje?
Poa.
Fresh kabisa.
Yes.
Sauti kabisa kwa sababu Tusli na yako pate vizuri vizuri.
Niko poa.
Na wewe pia uko kwenye kundi ya La Colombe Blanche. Kitu gani ambacho kimekufanya kabisa usiweze kupasishwa kwenye competition hii?
Naweza nikasema ilikuwa tu sio, naweza nikasema sio bahati. Maana kila kitu kinakuwaga na bahati. Yes.
Sheni inasaidia nini kwenye shingo lako?
Inasaidia urembo sana kwenye shingo langu. Najisikia niko, yani nimeongeza kitu fulani. Na inaongeza mvuto fulani.
Zamda, ishaga tokea labda unapita kwa vulana fulani ukijivunia kwa sababu labda niseme shepo yako, labda uzuri wako, atakuita kusimamisha kisha kuona kabisa hakuna hata mmoja aliyekushobokea?
Yes, ipo Yeah.
Ishaga tokea. Yeah. Kwa nani?
Kwa watu tu mtaani huko nimeshapita. Nikajiwaza kama watanitizama kwa sababu ya kupitia vitu vyangu ambavyo ninavyofanya hivyo, lakini unakutana kumbe wana mawazo yao. Wakapita tu, nikapita hivyo nikaendelea.
Wavulana wengi wana tabia wanapomwona mwanamke anavaa labda anabanisha vile, wanakimbilia kumuita kuwa ni malaya. Unaweza kuambia kitu gani hapo?
Sio kweli.
Sio kweli. Ukweli wake?
Ukweli wake ni kwamba kila mtu anavaa kitu ambacho anachokijisikia yeye.
Malaya na mtu asiyekuwa malaya, labda tofauti uko wapi hapo?
Mwanamke yote ambaye hajaolewa basi ndio hivyo wanamuitaga hivyo hivyo tu. Lakini sio kweli. Na malaya sijui. Na yani hapo hiyo pita tu.
Kuna wanaume wanaingia kwenye sanaa hali ya kuwa watafutie wanawake. Na vipi ushaga kutana mwanamke anaingia kwenye sanaa ili atafute wanaume?
Yes, wengi sana.
Kama wanani?
No, tunaongea wanawake wengi kwa sababu nao umeniuliza wanawake. Na mimi nakwambia wengi wapo ambao wanaingia kwenye sanaa kutafuta wanaume.
Mara yako mwisho kujutia kuwa na mpenzi wako ilikuwa lini?
Mara yangu ya mwisho, ya kwanza ya mwisho.
Mara yako ya mwisho kujutia kuwa na mpenzi wako ilikuwa lini?
Ilikuwa ni tarehe 3 Julai 2020.
Niambie kosa gani ambao mpenzi wako kufanyia kabisa na kabisa bora mapenzi ya kuishi mwachane naye?
Yeye aliniambia hivi, eti hivi Zami, kwa sababu mimi naitwa Zami mara nyingi. Eti sitaki wewe ndo kaigize. Mimi nikamwambia hivi, mbona wewe mcheza mpira sijakwambia uache kucheza? Mimi nimeona ndo inachokufaa. Wewe kwa nini unikataze kipaji changu? Nikamwambia babu, mapenzi anatafuta hata baadaye. Ila kipaji mara moja tu kimeondoka.
Irene Uwoya alikuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao waliweza kuvunja ndoa yao kabisa kutokana na kipaji cha uigizaji. Awisi kama unaotaka kapolo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuja kuvunja ndoa?
No, ina depend. Kila mtu na tabia yake. Yes.
Neno gani ya Kiingereza ambao kwa sasa unaijua lakini kusema uijue ilikujia ngumu sana?
Unasemaje pale?
Neno gani ya Kiingereza kwa sasa unaifahamu lakini kabla hujaijua ilikujia ngumu sana?
Confidence.
Nini?
Yaani inaitwaje hiyo? Confidence.
Wasanii watatu hapa Burundi ambao wakiomba kabisa utoke nao kimapenzi utakuwa faster kukubali. LOLILO, SAT-B, Black G, YOYA.
Amna. Yaani hata umoja amna.
Kuna simu ya LOLILO na SAT-B na ring inatakiwa upokee tu moja faster. Unaweza kupokea nani? Ni lazima kabisa upokee simu moja.
Satura.
Kwani Satura?
Kwa sababu hivyo tu moyo umeshamchagua Satura hivyo tu. Basi imepita hiyo.
Ngoma gani ya Satura ambayo una appreciate kabisa?
Hiyo ngoma No, Power and Love, no. Nyingi ipo. Nyandikira mu gitabo c'abakunzi bawe.
Niite Kube Drama, asante na shukrani kwa subscribe kwa YouTube channel yangu. Inaandikwa ni JC Production. Nyuma kamera namuona Hamza Tusli.